Rubaba TV.
Oh, niaje?
Halo.
Niaje?
Oya, inakuwaje baba?
Safi harakati.
Fresh mwanangu, wapi hiyo?
Na nipo Magii, si unajua?
Da, kweli ndugu yangu. Sasa
Mhm.
hivi mwanangu, hivi inawezekana kweli kuniunganisha na namba ya mtu nikawa naona SMS zake WhatsApp?
Yamekuwa hayo tena ndugu yangu.
Anakwambia kuna issue kidogo tu ndugu yangu, ndio maana nimejaribu nikupigie ili kama inawezekana uweze kunisaidia hilo swala.
Da mwanangu, si unajua mwanangu, wewe mwenyewe mtu wa misala. Mimi mwenyewe sasa hivi si unajua nimeshazingua nao polisi, sitaki kuzingua nao tena mwanangu. Washanipa onyo au unasemaje?
Kweli ndugu yangu, bwana, issue yenyewe ni hivi.
Mhm.
Si unajua tena shemeji yako mwanangu sasa hivi yani na kama namstukia hivi yani kuna vitu fulani ananifanyia yani sielewi kabisa.
Oho. Ah, kumbe ni amekuwa hayo. Aisee, haya bana. Yupi sasa shemeji yangu yupi? Asia, Alafa au Glory?
Nakwambia bora hata angekuwa Asia au Goli, yani si huyu mtoto hapo chini hapo Mwembeni hapo huyu Aisha.
Tena du.
Nakwambia sasa hivi yani kuna kama wiki mbili hivi yani ndani hatuelewani wala nini.
Ah, basi mimi hayo hayanihusu. Ehe, sasa
Sasa hivi kuna vitu fulani hivi.
una uwezo wa kushika namba simu yake au kuna namna?
Ya, simu yake inaweza kuishika blaza.
Hata kwa dakika 5, si ndio?
Ya, anaweza kushika ndani ya dakika hizo.
Basi haina noma, nipe kama dakika 5 na kucheki.
Haina noma kaka, haina noma, nisaidie ese.
Si ndio? Je, unafahamu kwamba kupitia WhatsApp una uwezo wa kuunganisha account moja zikatumika katika simu mbili tofauti?
Ya.
Na maana kwamba ukawa na uwezo wa kujibu message katika simu zote mbili, ukawa na uwezo wa kudownload chochote, ukawa na uwezo wa kusoma chat na kufanya chochote katika simu zote mbili. Kwa mfano, hii hapa ni simu yangu ya biashara na hii ni simu yangu binafsi. Na unahitaji labda chats zote uwe na za kwenye simu ya biashara, uwe na uwezo wa kujibu, kusoma na kudownload kupitia simu yako binafsi. Ni rahisi sana na kitendo cha dakika 5 tu. Hata kama hii simu imezimwa data, basi una uwezo wa kuendelea kusoma, kujibu au kufanya chochote katika simu yako ya pili. Subscribe na tazama video hii kuweza kujifunza zaidi. Sasa hizi ni simu mbili ambazo tunataka tuziunganishe. Na simu ya upande wa kulia ndio simu ambayo unataka iunganishwe na uwe na uwezo wa kusoma SMS katika simu ya upande wa kushoto. Sasa cha kwanza kwenye hii simu ambayo unataka uwe unapokea message na ujumbe na chats zote, kwanza futa WhatsApp kama una WhatsApp, na ikiwezekana toa line na anza kuinstall hiyo application upya kama unavyoweza kuona kwenye video yako kwamba katika hii simu ambayo tunataka tuanze kusoma message, basi tuna install application ya WhatsApp upya. Na baada ya kuinstall, fuata process zote. Unaweza ukaona hapo unachagua lugha ambayo utachagua ni Kiingereza, utaenda kwenye agree and continue, utaendelea. Na ukishaendelea sasa kwenye watakuomba namba ya simu ambayo utatakiwa kuandika. Lakini sasa wewe usiandike namba ya simu. Kulia juu utaona kuna vidoti na bonyeza, utaona kuna kisehemu ameandika link. Na ukishabonyeza basi itafunguka hivi moja kwa moja na itakuletea QR code ya kuweza kuscan. Hiyo ni hatua ya kwanza kwenye hii simu ambayo unataka uwe unapokea ujumbe na taarifa zote. Sasa ingia kwenye simu ambayo unataka sasa ujumbe na kila kitu unakipata. Na kwenye WhatsApp bonyeza vidoti vya juu na kisha bonyeza linked device. Na kama ukibonyeza hapo nadhani ukifuatia vizuri utaona. Na ukishabonyeza itafunguka, itakuwa hivi. Na ikishafungua unabonyeza link device. Na sasa inakuomba uiscan QR code. Na ukishaomba kuscan QR code, basi hiyo kamera utaiskani kwenye hii simu nyingine, simu ya pili ambayo sasa unataka uwe unapokea ujumbe.
Na ukisha scan tu moja kwa moja utaona huku tayari itafunguka WhatsApp na chat zote za kwenye hii simu nyingine zitaanza kuingia kama kawaida, kama ipo na simu nyingine. Mimi ni Imani Rubaba na hii ni Rubaba TV. Subscribe na share, lakini pia mjulishe mwenzako aweze kujifunza na kufahamu vitu kadha wa kadha. Lakini pia kwenye comment kwa kitu chochote, kama ni ushauri au chochote ambacho unahitaji tuongelee, basi kwenye comment hapo unaweza ukacomment.